Bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu anao maadui, na miongoni mwa maadui wa mwanadamu wanazuoni wanatuambia ni dunia, kwa maana ya maisha haya ya hapa ulimwenguni. Akiishi mtu bila kumjua Mungu, akiishi mtu akipuuza anayoyataka Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, maisha yake katika dunia yanabadilika kuwa ni adui kwake yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha juu ya maisha ya ulimwengu, akiwa na maana anataka tuyatumie kama daraja tu la kutupeleka kwenye maisha mazuri kule akhera, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ad-dunya mazra'atun lil-akhirah, kwamba dunia hii ni shamba limetayarishwa ambalo mtu akijipanga akalima vizuri kwa taratibu na miongozo iliyowekwa, hapana shaka yoyote shamba hili litampa mavuno yaliyo mazuri yatakayomfaa katika maisha baada ya haya ulimwengu. Tahadhari hii Mwenyezi Mungu anatupa katika Suratul Hadid. Anatuambia baada ya bismillahir rahmanir rahim, i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi. Anatuambia jueni maisha haya ya ulimwengu. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani yake ni mambo matano. Kwanza ni mchezo, ambao wanazuoni wamefasiri mchezo kwa maana ya mchezo katika miili yetu, kwamba nafasi kubwa ya mwanadamu akiishi bila kuzingatia anayoyataka Mwenyezi Mungu, maisha yake ni mchezo kwenye mwili wake. Lakini walahun, na ni upuuzi wa kupumbaza katika moyo wake. Mengi anayoshughulika nayo ni yale yanayompumbaza akamsahau Mungu. Wazina, na jambo la tatu, na mapambo. Miongoni mwa mapambo hayo ni mali na watoto. Watafakhurun bainakum, na kujifaharisha kati yenu. Kila mmoja anajifaharisha juu ya mwingine. Inawezekana akajifaharisha kwa mali, akajifaharisha kwa watoto, akajifaharisha kwa mashamba, ili mradi maisha ya ulimwengu ni namna hiyo. Watakathurun fil amwali wal auladi, na kupambana kila mmoja kumzidi mwenziwe kwa wingi wa mali na watoto. Mwenyezi Mungu anasema maisha haya ya ulimwengu ni mambo matano. Kisha mambo haya na maisha yalivyo, Mwenyezi Mungu anayapigia mfano. Anasema ni kama mfano wa mvua ambayo inaponyesha kwa wakulima ambao wamelima, wanafurahishwa na mazao yao yanavyoota vizuri kutokana na mvua ile. Mazao yanapendeza kabisa, kijani. Mwenyezi Mungu anasema thumma yahiju fatarahu musfarra, kisha kijani inabadilika, ile inakuwa sio kijani tena. Thumma yakunu hutama, kisha baada ya kubadilika hapo pia inakuwa makapi tu, hakuna jambo tena. Wa fil akhirati adhabun shadid, na akhira kuna adhabu kali kwa wale ambao walipoishi katika ulimwengu walishughulika na yale matano tu. Wa maghfiratun min Allahi wa ridwan, na kuna msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu na radhi zake Kwa wale ambao waliyatumia matano yale kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, hayakuwapumbaza. Wamal hayatu dunya, na si chochote haya maisha ya ulimwengu, Mwenyezi Mungu anatuambia illa mataul ghurur, isipokuwa ni starehe yenye kudanganya. Kwa msingi huu tukaambiwa katika maadui wanne kwetu sisi wanadamu, Ibilisi, kisha ni ulimwengu. Kwa maana ya kuwa tukikaa katika maisha haya ya ulimwengu bila ya kutumia tulionayo katika ulimwengu kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, tukachukulia hapa ndo kila kitu, maisha haya yatakuwa ni adui kwetu. Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura Al-Ankabut aya ya 64, wama hadhihi alhayatu dunya, na si chochote haya maisha ya ulimwengu, illa lahwun wa la'ibun, isipokuwa ni pumbazo la kupumbaza nyoyo na ni mchezo katika miili. Wa inna ad-dara al-akhira, na hakika nyumba ya akhira, la hiya al-hayawanu, ndiyo nyumba ya kudumu na ya milele, kwa sababu hakuna kufa huko. Lau kanu ya'lamun, lau kama wanadamu wangejua wasingetanguliza maisha ya dunia juu ya akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Suratul Kahf, anasema wadrib lahum mathala alhayati dunya, wapigie mfano au wape mfano wa maisha ya dunia. Kamain, ni kama maji, anzalnahu minas samai, ambayo tunayateremsha kutoka juu. Fakhtalata bihi nabatul ardh, yanapochanganyika na mimea katika ardhi, mimea ile ikaota vizuri, ikastawi, ikafurahisha. Kisha baadaye fa asbaha hashiman tadhruhu riyah, inageuka inakuwa si chochote, makapi tu yanapelekwa na upepo kila upande. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na hakika Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Ndio uhalisia wa maisha ya dunia tunayokimbiza sana. Wanazuoni wakatufasiria pale Mwenyezi Mungu alipopiga mfano wa shamba, mimea inakuwa ya kijani, kisha baadaye inabadilika, kisha inakuwa makapi kwa haraka kabisa. Leo ili ieleweke vizuri, jiangalie unavyohangaika na dunia ili utengeneze kile unachokipenda, nyumba unayoitaka wewe, au upate kipando unachokitaka wewe. Huwa haiwi muda mrefu sana ukishapata. Thumma yahiju fatarahu musfarra, kisha inakuwa baada ya muda fulani haifai tena, unataka kingine. Na hicho kingine ukikipata baada ya muda ni vile vile. Thumma yahiju fatarahu musfarra. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, mbio zinakuwa ni hizo hizo mpaka tunaingia makaburini, unajikuta huna ulichofanya, ulikuwa unakimbiza, ikitoka design hii imemalizika unatafuta nyingine. Thumma yahiju fatarahu musfarra, unatafuta nyingine. Tahamaki, ibada zote hufanyi, mambo anayotaka Mwenyezi Mungu ushughuliki nayo, we unakwenda mbio tu. Hata zurtumul maqabir, mpaka tunaingia makaburini, hatuna kheri tuliyofanya ya sawasawa. Adui katika maadui wa kwetu sisi ambao Mwenyezi Mungu anatutahadharisha ni maisha ya dunia katika mtindo huu ambao Mwenyezi Mungu anatuambia fala taghurrannakumul hayatud dunya, msidanganyike nyinyi na mapambo na hayo yote yanayopumbaza katika maisha ya ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama hadhihi al-hayatu ad-dunya illa lahwun wa la'ibun wa inna ad-dara al-akhirah lahiya alhayawanu law kanu ya'lamun. Sadaqallahu alazim. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupigia mifano miwili kuhusu maisha ya dunia. Wa kwanza ni wa dhahir, namna dunia inavyoonekana kwa nje. Na wanazuoni wanasema pakizungumzwa dunia inakusudiwa yale mapambo ya dunia, mali, watoto, chochote kile ambacho ndo kinawapeleka watu mbio katika dunia. Bwana Mtume anapiga sura ya nje ya muonekano, anatuambia inna dunya hulwatun khadira, dunia muonekano wake ulivyo ni sawa sawa na tunda lolote lenye rangi ya kijani inayovutia na lenye ladha tamu ukila. Pamoja na ladha hiyo na rangi yake, kwenye maneno yake haya akasema fattaqu dunya, basi iogopeni dunia, chukueni tahadhari. Huo ukijani wake na ladha yake hiyo visiwadanganye vikawapelekea mkamwasi Mwenyezi Mungu, visiwadanganye vikawapelekea mkaacha kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda na kuyaridhia mfanye. Hadithi ya pili anapiga mfano wa ndani wa hakika ya dunia ilivyo. Alipita sokoni, watu wameshughulika kuuza na kununua, akakuta kulikuwa na mzoga pale wa mbuzi ambaye amekatwa masikio. Mapokezi mengine anasema masikio yake yalikuwa madogo sana, kwa hiyo hiyo ilikuwa ni dosari ya kuweza kuuzika. Lakini kwenye ule mzoga Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia watu pale, mngependa huu mzoga yoyote kati yenu angependa uwe wa kwake yeye? Atuhibuna, aliwaambia ayuhibbu ayakuna hadha lahu bidirhamin ayyukum, nani kati yenu angependa mzoga huu uwe wa kwake yeye kwa dirham moja? Wakajibu wale, ma nuhibbu annahu lana bishai'in, sisi tusingependa huu mzoga uwe wa kwetu sisi kwa chochote, kwa sababu ni mzoga, hauna thamani, hauna faida. Kisha akawaambia, je, kama angekuwa hai huyu, mngependa mmoja wenu angependa awe wa kwake yeye? Wakajibu, wallahi lau kana hayyan kana aiban, angekuwa yuko hai angekuwa tayari ana dosari ya hayo masikio yake, kwa hiyo bado angekuwa hana thamani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, fa wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, dunia hii yenu mnaoikimbilia na kuipupia, ahwana ala Allahi min hadha alaikum, ni dhalili zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko mzoga huu kwenu nyinyi. Anatoa tahadhari, tusipumbazike na dunia. Na dunia inaweza kuwa hapa ni biashara yako. Usipumbazwe na biashara yako ukamwacha Mwenyezi Mungu. Usipumbazwe na biashara yako ikawa mpaka wakati wa kuswali unasema nitaswali kadha. Usipumbazwe na biashara yako na kazi yako mpaka ukawa unaacha yale ya muhimu, na mwisho unasema watu wamefanya mangapi bwana, itakuwa hili. Anatutahadharisha. Na wanazuoni wakabeba maneno haya wakayapa uzito kwamba tuchukue tahadhari.
Nafsi zetu mara nyingi zinapenda, zinapupia dunia, lakini nafsi zilivyoumbwa zinajua usalama wake ni kuacha hayo ya dunia. An-nafsu tabki ala dunia, nafsi inalilia ulimwengu. Biashara iwe kubwa zaidi, kazi iwe nzuri zaidi, makazi yako yawazidi wengine wote, kila ulichonacho kiwazidi wengine, kwa gharama yoyote. Nafsi iko namna hiyo, lakini inajua nafsi anna salamata fiha tarku ma fiha, usalama wa nafsi katika dunia ni kuachana na mambo hayo, kukaa kwenye mstari wa kumcha Mungu. Na ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuhimiza na kututahadharisha kwa lengo hilo. Sehemu nyingine anazungumza udhaifu wetu aliposema, bal tu'thiruna alhayata dunya, nyinyi mnapenda zaidi maisha hayo ya ulimwengu, mioyo yenu, mapenzi yenu yameelemea huko, lakini jueni wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ndiyo bora na ndiyo yenye kubakia. Ziada yoyote ile anayoipata mtu katika dunia yake, maana yake sio ziada, ni upungufu. Wanazuoni wanasema kwamba ziadatul mar'i fi dunyahu nuqsanu, nyongeza yoyote unaoipata, wao wanasema kwenye mali, kwenye kazi, kwenye chochote ambacho kitakuongezea shughuli za kukufanya usifanye ya Mwenyezi Mungu inavyotakiwa, nyongeza hiyo ikikupelekea huko, ujue hiyo sio nyongeza, ni pungufu. Lakini pia waribhuhu ghaira mahdhi alkhairi khusranu, na faida unayoipata kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye chochote, faida ambayo haikupelekei kwenye kuongeza kheri, hiyo ujue uhalisia wake ni hasara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in, khususan minhum amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشرة بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.